Akizungumza mjini Garissa, gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama ameonya makundi yanayoendesha shughuli haramu ya kujipatia ardhi kinyume na sheria kuwa siku zao ni chache na hatua dhidi yao zingechukuliwa.
The county government is the custodian of the land in this county. This is community land. Nyinyi mmechukua ardhi ya community namna gani bila sisi ku approve? How? Hiyo ni urongo tupu.
Gavana alifichua kuwa ameitisha huduma za tume ya kitaifa ya ardhi na kuwa tume hilo lingezuru kaunti hiyo kukagua uhalali wa hati za umiliki wa ardhi za wale wanaodai kupata hati zao kutoka kwa tume hiyo.
Kila ardhi ambayo ilikuwa ya serikali imechukuliwa na mtu. And they are holding a fake title, ati wakisema kwamba hii ni yangu. Sasa ukiambia hii hapana ya serikali, hapana hapana, ati wewe unataka kuleta vita ukabila. Watu wa Garissa ni shida, ndio hiyo ukame pia haipotei.
Ardhi ambazo zimepata kumilikiwa kinyume na sheria zingechukuliwa na serikali ya kaunti na kutumika kutengeneza shule, soko na miundombinu nyingine ya kufadhili jamii.
Land has been grabbed. What tufanye nini? How do we work? So we have taken a decision. I have spoken to the land NLC chairman. NLC committee is coming here. Ministry of Lands, the minister himself. We have spoken, he is coming here. We are going to revoke all illegally registered, all illegally titled lands.
Aidha, juhudi za kuunda miundombinu mbalimbali na kupanga upya mji wa Garissa zimekuwa zikiandamwa na changamoto kutokana na unyakuzi wa ardhi mbali na uwepo wa stakabadhi gushi.
We will plan this town ili tujue ni wapi itakuwa ni stadium, wapi itakuwa ni mahali ya market, wapi itakuwa mahali ya mashule. At the moment we can't even get one piece of land hata kujenga choo. And the people want development. Wanalia tutengezee development, tunataka development. How do you do development?
Mnamo Disemba mwaka 2018, serikali kuu iliahidi kufadhili juhudi za kupanga upya mji wa Garissa na kuboresha hadhi ya manispaa hiyo, ila ni juhudi zinazoshindikana kutokana na mizozo ya ardhi na wale waliovizia ardhi ya umma.